Kamati ya Bunge la Kitaifa ya Uhasibu imewaandikia mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ikimtaka kutathmini matumizi ya fedha za COVID-19 tangia mwezi Machi mwaka huu na kutoa taarifa kwake ndani ya kipindi cha siku 60. Ripota wetu wa masuala ya kisiasa Kennedy Mureithi anatupia jicho kwa kina taarifa hiyo ambayo vile vile imegeuka kuwa uwanja wa malumbano kati ya kinara wa ODM Raila Odinga pamoja na naibu rais William Samoei Ruto.
Rafiki yangu wewe
Huku sakata ya wizi wa fedha katika taasisi ya KEMSA na vitengo vingine vya serikali ikiendelea kuligubika taifa na kuibua mseto wa hisia na maoni, kadhia hiyo sasa imegeuzwa uwanja wa mapambano ya kisiasa.
na wewe.
Wapiganaji wakuu wakiwa naibu wa rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga. Hii leo katika mkutano na viongozi wa kidini, Ruto alionekana kumlenga hasimu wake wa kisiasa katika matamshi yake na kumhusisha na yanayojiri kuhusu sakata hiyo.
Hata wale ambao wamekuwa wakikejeli kanisa, wale ambao wakidunisha viongozi wetu wa dini, eti ni watu wanafanya biashara, wanapokea pesa kule kanisani za ufisadi. Mungu amewaanika. Leo wamepatwa na kigugumizi, wanatapatapa, wamepatikana wameiba kwenye watu ni wagonjwa na kwenye makaburi, wamepatikana huko na ufisadi.
Aidha, Ruto anapendekeza uchunguzi utakaobaini mbivu na mbichi katika sakata hii, akisisitiza fedha za umma zilipotea katika uagizaji na utoaji zabuni wa vifaa vinavyotumika katika vita dhidi ya virusi vya korona.
Ni kweli ni mzuri kufanya audit, lakini kama PPE ilikuwa ni 3,000 na imeuziwa serikali 10,000, sasa hesabu ni sawa, lakini mbona mmebadilisha msimamo wenu? Mbona mambo yamebadilika? Siku ile mlikuwa mnasema haya, leo mnasema mengine.
Haya yanajiri wakati kamati ya uhasibu ya bunge la taifa ikifungua kucha.
So the committee, in exercise of its mandate under the Constitution and under the standing order of the National Assembly, has deemed it fit and necessary that the Auditor General undertakes this forensic audit to put this matter to arrest.
Huenda kukazuka mtafaruku baina ya bunge la kitaifa na lile la seneti, huku ofisi ya mkaguzi wa hesabu za serikali ikithibitisha kuwa ombi ambalo liko mbele yao hadi sasa ni lile la kutoka kwa bunge la seneti la kutaka ukaguzi maalum.
This decision supersedes any other decision that might have been made by any other committee of the House, whether National Assembly or Senate.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati hiyo Opiyo Wandayi, ambaye ni mwanachama wa ODM, umefika wakati wa kuondoa siasa katika uchunguzi na kung'amua yaliyojiri.
We are not taking any less than us giving the public and doing our work as a Public Accounts Committee to ensure that the public funds are spent to the latter.
Kwingineko, maandamano dhidi ya madai ya wizi wa fedha za COVID-19 yanaendelea katika maeneo tofauti ya nchi, huku shinikizo likiwa kumtaka Rais Uhuru Kenyatta atoe taarifa kamili. Kennedy Mureithi, NTV.